Njoo kae. Utaongelea hapa hapa kwenye kiti kidogo.
Nitasimama.
Ah? Unaongelea pale hapa.
Nitasimama.
Utasimama.
Ehe, nitasimama.
Ah.
Kama niko tayari mimi nasimama.
Mheshimiwa mgeni rasmi,
Sogea basi. Sogea.
nitamani bibi akae, lakini anasema mama, mimi bado binti.
Sogea huko basi. Nitasogea, nishawaona mimi.
Kwa sogea hapa bibi.
Wacha nijambe uzuri, nasogea, hamna shida.
Safi kabisa.
Haya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nimesimama hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu aloumba ardhi na mbingu, na vingi tunavyovijua na vingi hatuvijui. Tumesimama hapa kwa nguvu zake yeye zote, na tumemuomba sote kwa nia safi, inshallah atatuchukulia makubuli, kwa sababu nia njema ndizo zinazofanya kheri. Haya, katika hayo yote, kwanza nijitambulishe. Mimi jina langu la umaarufu ni Fatuma Karume, lakini pia huyu Karume hakuwa babangu. Mie nina jina la babangu Fatma Jamali Gulamsen, mzaliwa wa Bumbwini, Zanzibar. Huko ndiko nilikozaliwa. Akaja mzee Karume, Mwenyezi Mungu amrahamu, akaja akanitafuta mie huko, kijana mdogo na miaka 16, akanileta mjini akanilea. Bahati nzuri nistahimilia kukupeni kidogo historia yangu, ni kidogo tu. Akanilea vizuri, bahati nzuri nikapata vitoto vyangu, vingine vikapotea potea. Wanawake mnajua maisha yetu, hii safari mnaosema ya mwanamke ni kubwa sana. Katika safari yangu ya kuishi na yeye nikapata vitoto vyangu viwili hivyo, lakini alhamdulillah wamekuwa na wanaendelea na hivyo mpaka sasa hivi. Lakini pia sisi tulikuwa watu wa duni sana, hatukuwa na uhuru. Tulitawaliwa na Mngereza na sultani, tukapata shida. Wanawake tukawa tunapika tu majumbani, hatujulikani. Watoto wetu wakiugua, wakipata homa hospitali wanakufa, hawana dawa. Skuli watoto wetu hawapati nzuri. Kwa hivyo kwa ufupi tu, hapa pamezungumzwa, namshukuru Dr. Nchimbi kazungumza vizuri na kaielezea, lakini yeye mdogo hakujua Zanzibar, kaielezea upande wetu huku ulikuwa unaitwa Tanganyika. Lakini leo kwa ufupi na katakata tu, leo hatuiti Tanganyika, tunaita Tanzania. Nataka niulize swala, Tunaita Tanzania kwa ajili ya nini? Bado sijasikia. Sawa sawa. Muungano ndio uliotufanya tukawa Watanzania. Kwa hivyo mimi labda nieleze kidogo tu shida iliyotupata sisi hata tukafika tukapata mapinduzi, tukafika tukachanganyika na huku wenzetu ndugu zetu wa tangu asili na jadi, ikazaliwa Tanzania. Nitaieleza kwa ufupi. Safari ya mwanamke walianza wazee wetu na sisi tukawa nyuma. Kwa hivyo naikubali na naitilia na nguvu na naiombea iendelee safari ya mwanamke, kwa sababu imeanza zamani. Najua safari ya mwanamke mmeirithi kwa wazee wenu. Kwa hivyo nasema kidogo tu kuhusu habari ya Zanzibar. Zanzibar kulikuwa na matatizo, ikabidi kwa ufupi tupate uchaguzi ili tupate nafasi ya kuingia katika serikali. Lakini uchaguzi huo huo ulikuja wa mbadala, wakasema lazima wachague wanaume watupu, wanawake wasichague. Tukapata viti vitano ta wengine, kwa sababu vilikuwa viti vitano tu, lakini tukapata kuingia katika baraza la kutunga sheria. Waume zetu wakaingia, mimi mume wangu akaingia pale kwa nguvu zote za Wazanzibari. Lakini hapo hapo tulikuwa na umoja wetu wa wanawake. Kuna bibi mmoja, nimtaje jina lake, anaitwa Fatuma Karume. Bibi huyo akazungumza na mume wake marehemu Karume, akamwambia, kwa nini sisi wanawake hatujapata nafasi ya kuingia kuchagua na bado tunatawaliwa wakati huo na Mwarabu na Mngereza? Akasema basi tutakwenda kuwaombeni. Bahati nzuri Ulaya kulikuwa na serikali ya conservative na ya Leba, lakini kipindi kile ilikuwa Leba ndio inaongoza serikali, na wengi wanaokwenda kule waliokuwa si Waingereza halisi walikuwa wanafuata sana chama cha Leba. Kipindi kile ikawa Leba ndiyo inaongoza serikali ya Uingereza. Waingereza akasema hivi, pelekeni watu wajumbe Zanzibar wakasikilize matatizo yao hawa. Wakaletwa, lakini aliletwa mzungu mmoja memba kule akiitwa James Johnson, akaletwa kuja kusikiliza matatizo ya Wazanzibari, kwa nini hasa wanawake na hawaingii katika uchaguzi na kadhalika. Tukakubali, tukasema kweli. Huyo bibi huyo akaambiwa, basi wewe kaa na wenzako. Huyo bibi nilomtaja akaambiwa, kaa na wenzako ueleze matatizo yenu ambayo kwa nini hamkuingia katika uchaguzi. Akasema ndio, sisi tuna uwezo, tumezaliwa wananchi, kwa nini tumezuiliwa tusiingie katika uchaguzi? Bahati nzuri wakalikubali hilo, wakalipeleka kule.
Lakini unajua wenzetu wazungu tangu zamani wana wajanja wajanja, wana virekodi vyao vidogo vidogo. Yule mzungu James Johnson akasema basi tuitieni hawa wanawake tuwaone wanaotaka kuingia katika huo uchaguzi. Kwa kweli tukaletewa habari, tukawatafuta wanawake wenzetu, akaja akasikia, tukaeleza haja yetu, akaipeleka Lancaster House London. Alipoipeleka kule likazungumzwa, akatoa hicho rekodi kidogo, akasema inatosha kwa sababu tushasikia sauti ya huyo mwanamke. Mwanamke huyo ikarudishwa habari ya kuwa mwanamke aingie katika uchaguzi. Naisaidia kuisema chanzo cha safari ya mwanamke ilikoanza. Basi wakatuletea habari kwamba uchaguzi, ikabidi 61 tupige uchaguzi Juni. Tukapiga uchaguzi tukapata wanawake, tukaingia katika uchaguzi. Basi tukaendelea na harakati zetu, wanawake wamo katika safari yao. Kwa hivyo, kwa ufupi, sina maneno mengi, nashukuru sana. Sisi Wazanzibari tulipata tabu sana ya kuingia katika nafasi ya kumtafuta mwanamke awe kiongozi, lakini Mwenyezi Mungu alitusaidia, na mimi umri wangu niliokuwa nao huu hapa, kila siku nashukuru na kila siku nakumbuka kwamba ndoto yangu niliokuwa nimeiota kwa kijana kwamba tupate wanawake tuendeshe nchi, lakini Mungu akasema muda utafika. Wamefika vijana wetu, wakaingia katika mabaraza, wakaingia wakachaguliwa kwa mawaziri. Mimi napiga kofi, nafurahi sana. Ndoto bado haijafika, imefika mpaka kijana rais wa kwanza wa Tanzania, tena mwanamke shupavu, ana maarifa, haogopi kutaka kuijenga nchi yake. Tunampa nguvu na ninakuombeni tumpe nguvu za kumwondosha hofu ya woga, awe hana hofu, hana woga, kuiendesha nchi yake kwa wakati wake. Na vijana wote wanawake, nawaambia leo hapa mkoa huu mkoa maarufu, mkoa mama katika Tanzania. Kwa nini nikasema mkoa mama katika Tanzania? Una makabila mengi sana hapa. Kwa hivyo nasema hivi kwamba tumpe nguvu aendelee, na isiwe ndo mwanzo ndo mwisho. Na yasema haya kwenye mkoa wa Arusha, lakini atasikika katika mikoa mingine na wanawake wengine muyafate, isiwe malumbano. Malumbano yetu tuwe na hii safari ya mwanamke iendelee kama tulivyoianza, na tunashukuru kwamba nyinyi mnaipenda. Sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu siku yenyewe leo hii moja tu, ungekuwa ametokea hata siku mbili au tatu.
Lakini kuna wengine atakuja kusema maneno mazuri zaidi kuliko haya. Lakini nashukuru sana na nashukuru watu wa mkoa huu na ninawaombea kheri watu wa mkoa huu, wanawake na wanaume, washikamane. Chochote kinachotokea cha kheri wawe pamoja, cha shari wakiepuke. Sababu nasema, hebu niwaulize, sisi sote huko tulikotoka, Wazanzibari, Watanganyika, mpaka tukafika hapa tulipofika, tunataka nchi yetu iwe ya usalama, tuendeshe serikali zetu ambazo watu wetu wanafaidika. Sasa huyu mtu mwingine anakuja anataka yeye nini? Zaidi ya hilo? Mimi nauliza, anataka zaidi ya nini ya hilo? Alikuwa wapi wakati huo? Hala, tukae tutulie, tushikamane. Mshikamano ndio nguvu, tengano ni udhaifu. Sisi tumetoka wapi huko mpaka leo imekuwa muungano. Muungano wetu tushike. Duniani hakuja kuwa na muungano wenye heshima na taadhima mpaka hivi leo. Kwa hivyo tuupe sura njema kabisa baada hii iliyokuwa na sura ya kutajika duniani, tuipe zaidi sura njema. Wanawake oye! Wanawake oye! Wanawake nguvu juu! Haya, sasa narudi. Sisi tulipotaka kufanya wanawake, tulitaka tuingie katika uchaguzi. Nguvu za wanawake ngumu sana, hazivunjiki. Kama alivyosema Dr. Nchimbi hapa kwamba mwanamke anaweza kumkataa mume, lakini kuna watoto pale eh? Akasema mimi siwezi kuondoka. Mwanamke kama hana moyo anakubali vipi kuwa mume wake wanawake watatu na kakaa naye? Lakini mwanamke shujaa, mwanamke ni mwanamke ambayo hataki kufanya jambo akashindwa. Na sisi tulikotoka huko, baada ya sisi kuwa hatujapata viungo vyetu vya serikali, tulikuwa tunashirikiana sana na Bibi Titi na serikali ya Tanganyika, na ndio maana ukawa uchaguzi wetu haukuwa na tabu, muungano wetu haukuwa na lolololo. Baada ya kuwa muungano, tukawa na muungano na mpaka leo. Muungano oye! Muungano oye! Serikali ya Tanzania itazidi kudumu. Kwa hilo asanteni sana, nafikiri nawapa watu wengine nafasi.
Bibi, kabla hujaondoka, hivi ulimkubalije babu?
Wapi?
Yaani wewe ulipataje mme rais? Yaani ndio story ambayo mimi na story mbili tu. Makonda niko hapa.
Ngoje, kwanza sijazungumza na Makonda. Sasa mimi leo jamani, nikwambie, nikapata habari hapa kuna reshuffle kidogo, tunasema labda kuna mabadiliko kidogo. Nikashtuka, mabadiliko ya nini? Mama kabadilisha kitu. Kabadilisha nini ya uchaguzi kwa kesho kutwa huyu mamangu? Na umwambia huyu mtu. Basi nikapata habari kwamba huyu na huyu bwana na nikapata fununu, akajia akaniambia na huyu next kishaondoshwa. Mimi listuka sana. Kumezidi nini? Basi lakini mwanasiasa Ni mwanasiasa tu. Hapo hapo nikayapata habari na mimi nikamwambia nakumbuka hayo yapo. Lakini nilikuwa nataka kusema neno moja tu, sijui niseme siri hili. Dokeze. Tunaye na Makonda, tunaye mkoa huu. Niendelee. Tunaye na Makonda, tunaye mkoa huu. Tutamwendeleza, tutamvika koti, tutamvika viatu, tutampeleka kwengine akatusemee. Mkoa Arusha oye! Mkoa Arusha oye! Namshukuru mkuu aliotoa mada, mzee wangu pale wa Sheikh, kasema maneno mazito sana. Namshukuru sana. Nashukuru wanawake wote wa mkoa huu na waliotoka mikoa mingine. Nashukuru na namshukuru Makonda na wenziwe wote kutualika sisi kuja hapa kuonana na nyinyi, lakini msitusahau kwa kuwa Makonda hayo. Makonda tunaye na tuwe naye. Kwa heri, asanteni sana. Simshacheka zaidi. Makonda, ujambo? Uko basi, ujambo?
Si ama bibi. Nilikuwa na wanaambiaje? Walikuwa wanataka kujua kwamba wewe ulifanyaje ukampata mme rais.
Kwa nini atangefanyaje?
Yaani hapa tunaishi kimkakati hapa Arusha bibi.
Ndio aseme niwaambie.
Watekeleze kidogo.
Unasikia? Haya. Nasema hiyo historia yangu. Kuna mtu anauliza au watu wanauliza nilimpataje mume rais? Labda nyie ndio mnaolewa na marais, sisi hatukuolewa na marais. Sisi tuliolewa na viongozi waliokuwa kaitafuta nchi na wao ndo wakafika huwa urais, lakini sio marais, walikuwa viongozi wa nchi. Sasa msifanye hivyo kwa sababu sasa mimi nataka niolewe na rais. Rais mmoja ataoa wanawake wangapi nchini?
Hapo sasa. Hapo sasa.
Hapo sasa, au mbunge mmoja ataoa wanawake wangapi?
Nakushukuru bibi.
Asante sana. Chekesha chekesha. Lakini nzuri.